Asante sana kwa kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa popote ulipo. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mtaani kama ilivyo ada. Ni timu kubwa kabisa Mtaa kwa Mtaa. Leo tuko Vingunguti, machinjio ya kimataifa jijini Dar es Salaam, ndio sehemu ambayo tumefika hii leo kwenda kuzungumza na moja kati ya tukio kubwa zaidi ambalo utapata fursa kuweza kulitazama na kulisikiliza live kupitia Mtaa kwa Mtaa. Karibu sana kutoka Vingunguti jijini Dar es Salaam. Tumefika hapa mtaani kwenda kuzungumza juu ya matendo makuu ya Yesu Kristo ambayo yanafanyika. Jina langu naitwa Morris Kembo, Mori K, na cameraman anaitwa Swaga. Dereva wetu ni Tumaini. Kila kitu kinaenda sawa, tunahakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri kabisa kwa ajili ya kuendelea kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa. Karibu sana uweze kushuhudia yale matendo makuu ambayo yametuleta sisi mtaani siku hii ya leo. Karibu.
Matatizo hasa mengi tu. Nilianza, tatizo langu kubwa lilikuwa macho. Mwaka 88 macho yangu yalipoteza nguvu ya kuona. Nikaona naona moshi tu mzito. Yaani hizi kope ziliisha kwa kufikicha ili niweze angalau kuona.
Kuona.
Nimetembea hospitali huku na huku hamna. Nimejaribu kutumia, wengine wanakuambia tumia majani hii haya yatakusaidia. Matokeo yake hamna, ndio kwanza macho yakawa yanaharibika, yanafanya vitoto.
Na ulikuwa huoni kabisa?
Nilikuwa sioni, yani naendea tu mazoea, nikikaa na wewe unajua mimi naona, lakini mimi sioni. Basi imenipelekea hali ikawa hali ngumu. Alafu sasa wa kukusaidia hamna. Nikaa na mwanangu ule wa kwanza ndo akawa ananisaidia saidia, tunakwenda sisi BRT kutibiwa. Nikiweka dawa ile macho yanavimba. Kwa hiyo nikaacha. Wao wakanishauri nikwangue. Sasa tatizo la kukwangua na yeye alikuwa anafanya kama vidonda. Nikaona acha tu nipumzike kwanza.
Walikuambia labda tatizo ni nini, na unakumbuka siku ya kwanza kabisa ilikuwaje, ili tatizo lilianzaje?
Ni ghafla tu macho yalikata kuona. Ghafla tu nilikuwa namnyonyesha mwanangu ule, wa kwanza.
Mchana, usiku?
Mchana. Ilikuwa kama asubuhi saa 4 nakumbuka naenda bombani kuchota maji. Nikaa kama naona kama ukungu, yalianza kama ka ukungu. Kwani kitu gani? Nikaa na nawa nawa maji. Basi tatizo likaendelea, limenichukua mpaka 2018, hii 18, kumi na 21 hii. Sasa bahati nzuri kuna jirani yangu saizi yuko kanisani, naye alishawahi kutoa ushuhuda wa matatizo yake. Akawa kaniambia twende kanisani kwa Kuhani Musa.
Nimehangaika nayo sana. Kuna dada mmoja alinileta hapa, kaniambia utapona kwa imani. Tulifika siku ya Ijumaa, nikapata vifaa, tuliwekewa mafuta kwenye macho na mdomoni. Baada ya muda nikaa kama nimetolewa ukungu, nikawaona watu wote, nikakuona huku mbele.
Ulikuwa unioni kabisa?
Mpaka nilikuwa sioni, mpaka ule mlango anaoingilia kuhani niliuona pale pale, na yale masikio yalikuwa yameziba yakafunguka. Nasikia nakufunguka.
Macho na masikio yakafunguka kwa wakati mmoja.
Nimehangaika sana sana, naona, nasikia usiku, naona huko, naona nje kote, naona. Macho yangu yamerudi na ile nguvu ya usichana. Macho yangu yalipoteza nuru.
Nikamwambia nimeona, shuhudia basi. Nikaambia mimi mgeni, hawanijui. Akaniambia hapa ni ngome ya Yesu. Nikamwambia leo tusali tu. Tukasali tena, ilikuwa tumefunga, ilikuwa ile ya kipindi kile kufunga, kulikuwa na mwili wa Kristo.
Ndio.
Tukafunga mpaka tukalala Jumamosi asubuhi, tukaendelea na ibada, tukasali mpaka ile usiku tumetoka, tukarudi majumbani. Mimi naona vizuri mpaka haya macho yalikuwa yameziba, napata ngungungungu kama kuna nilivyoona, na masikio yakafunguka.
Na masikio nao yalikuwa yameanza kuziba.
Yaliziba na yenyewe, yani yale kupoteza ile nguvu ya macho na masikio yangu yakaharibika. Nikaa sisikii. Yaani tukikaa tu, tukiwa tunaongea naitika tu eh?
Hospitali wakati ulivyokuwa unaenda CCBRT, kwa sababu tunaamini ni hospitali ya mabingwa matatizo ya mbalimbali. Wakati ulikuwa ukienda pale, walikuwa wanakuambia suluhisho la macho yako kupona mpaka ufanye nini, na pengine gharama walikwambia ni kiasi gani?
Waliniambia walivyochukua nani kunipima vile vipimo, wakaniambia kuna gamba kwenye nini, kwenye ndani ya jicho kabisa linaelea, kuna maji maji sijui linaelea.
Kwenye macho.
Aliniuliza ulishawahi kuumwa surua? Nikamwambia siku za nyuma mama alisema niliwahi kuumwa surua. Sasa kama kuna gamba ina maana macho yote yanaharibika, zingekuwa jicho moja, lakini sasa yote dokta amekufa.
Moja.
Akasema basi tutakusafisha. Nikamwambia sasa na lile gamba itakuwaje? Umeona? Hapa ni wataalamu wapo. Nikaachana nao. Kama huyu ndio nimemzaa, niko kabisa kwenye matatizo. Huyu wa mwisho.
Kwa ulikuwa hujawahi kumuona.
Nilikuwa yani namuona kama mawingu mawingu. Moshi mzito moshi. Ndio ulikuwa unanitesa zaidi mpaka nikapelekea kupata tena na magonjwa mengine sababu ya mawazo.
Magonjwa gani hayo ambayo ulipata mengine?
Nilikuwa na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vimenitesa sana. Huu mdomo huu uliumuka, yani ukaota minyamanyama, ukoko umesimama. Nimehangaika hospitali, waletea yale mafuta ya kondoo. Yako pale, yako hapo. Nimepitia dawa nyingi za hospitali, kuna ile pale, kuna ingine iko dawa pale, ile chupa nilikuwa natumia mwisho mwisho pale. Wakaniambia kuna dawa hizi zinasaidia na zenyewe nimetumia, mafuta ya mkia wa kondoo nimetengeneza, unakuwa nilikuwa natumia.
Haya ndo mafuta ya mkia wa kondoo. Okay. Ulikuwa unatengeneza mwenyewe?
Nanunua mkia ule na kuja na ukaanga mwenyewe hapa nyumbani.
Kipindi cha kwanza nilivyokuwa niko mdogo, hii hali mimi nilikuwa sijui. Kaniambia mimi niko chini niko sasa akili iko kichwani. Baada ya kuniambia sawa, nimemuelewa. Kwa nilikuwa najaribu ku manage muda wangu ninapokuwa nimeenda shule au ninapokuwa nimetoka kazini, nakuja nafanya kazi ambazo pale mama alipokuwa ameishia, mimi nakuwa naendeleza. Kuna kitu kingine namuuliza kama anahitaji nifanye kabla yeye muda wake hajataka kufanya vitu vingine, basi huwa ananiambia.
Ndio ulikuwa unafanya. Hiyo hali wakati ilikuwa inaendelea, mlikuwa mnatumaini kwamba siku moja mama atakuja kuona?
Kwa kusema kweli ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa ni changamoto kubwa.
Na umetumia hivi vitu kwa muda gani?
Hii nimetumia tu moja tu hiyo hiyo chupa, sikurudia tena.
Na haya mafuta?
Hii haya miaka miwili.
Miaka miwili ulikuwa unatumia?
Miaka miwili natumia, nikimaliza na hii ilikuwa imejaa. Namaliza baada ya kuanza kuja kule ndio ikabidi nisitishe. Nitumia mpaka aloe vera.
Kweli changamoto zilikuwa ni nyingi sana, ambazo zingine yani hata kuelezea ile hujui hata uanzie wapi.
Yani sasa imefikia hali nikiinama hivi nakata mawasiliano. Yani kama nilikuwa nimeshika kitu nabaki mpaka tena ile hali inirudie. Nikuja kumwambia huyu
Okay. Kwa ilikuwa kama hali ya kupooza inatokea baadhi ya viungo.
naona yani nikiinama hivi kama nilikuwa na nani basi nitaganda hivi. Nikuja kumwambia mwanangu, mimi naona sasa nakuelekea siku nafunguliwa macho napona. Alafu tukio gani tena nataka kujitokeza? Ukinikuta nimekufa usihangaike kwa waganga wala wapi. Mimi naona labda na uzee hata sielewi. Akaniambia hamna mama, kaza moyo tu, kuwa na imani, tukipata nauli utakwenda na yataisha. Kweli nilipopokea yale, hali ile imekwisha. Mimi nilikuwa ni muhanga wa aina fulani, mpaka nafika nikiona msiba natamani maiti ile ningekuwa mimi. Dadangu akaniambia unamkufuru Mungu, ipo siku yako. Nikamwambia nimechoka.
Kristina, siamini. Umepona wapi? Nikamwambia kwenye ngome ya Yesu Kristo Temboni. Ni wewe? Nikaambia ni mimi. Kweli? Ndugu zako wamekuona? Niambia wameniona. Hata mume wangu alikuwa hatoki na mimi kwenye sherehe, hawezi kutoka na mimi. Nilikuwa tu ni mama wa nyumbani, mimi na kitoto changu cha kiume.
Wasisikilize maneno ya watu kuwa kuhani ni hivi ni hivi. Hapana, kuhani yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yake. Tunapona, sababu mimi kuhani nilikuwa simjui. Na kuna huyu dada ambaye yeye alishuhudia, alipona, namjua matatizo yake, alinipeleka, na kweli ningekuwa labda katika watendakazi wa kwenu kuna mtu labda namfahamu, nitasema labda kuna namna moja ingine. Haipo.
Labda kuna mtu amekupanga, amekupa pesa ili utoe ushuhuda.
Haipo, haipo. Hata gharama mimi sijatoa senti 5 kwa kuhani. Ndio maana nasema nitampa nini yule kuhani? Mimi maskini, hata cha kusema tu asante sina.